Wakati wimbi la bei ya sukari likiendelea kuwa ni changamoto nchini Tanzania na baadhi ya maeneo kuna wafanyabiashara wameweza kukamatwa kwa kupandisha bei ya sukari kubwa ambayo serikali itangaza kwamba mwisho ni shilingi 3,000, wao walikuwa wanauza kwa shilingi 5,000 mpaka 6,000. Sasa kupitia kwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amegusia kuhusu serikali kufanya mabadiliko ya biashara ya sukari na kuruhusu ushindani wa bidhaa hiyo kwa watu ambao wana viwanda vya ndani lakini pia na viwanda vya nje ya nchi. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho serikali itakuwa inataka kuweza kufanya mabadiliko ama ushindani wa bei ya sukari kwa Tanzania. Tumtazame hapa namna ambavyo Bashe amekuwa akizungumzia kuhusiana na hilo ambalo serikali imeamua kufanya hivyo kuhusiana na bei ya sukari.
Biashara wana option mbili tu: waache kuuza sukari, serikali itatafuta option nyingine. Wenye viwanda wana option mbili: wafate utaratibu wa serikali, hawawezi waache hii kazi. Na tumewapelekea waraka wa kubadilisha mfumo wa usambazaji. Haiwezekani, mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 11. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewa protective ya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa sita kwenye bunge la budget, kama waziri mwenye dhamana ninapeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watacompete na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizomo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect watu mwa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa. Na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hiyo, sugar gap haitoagizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentive kama strategic investors. Terry anafanya kazi nzuri na Kitila, watawapa package ya wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kucompete na watu wengine sokoni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.